Basi tunaendelea na stori yetu ya tokea jana, tulipoishia jana, leo tunaendelea mpenzi mtazamaji. Ni mimi mchambuzi wako Ally wa Tanga. Kama kawaida nikuletea habari za mapenzi. Jinsi ukishafika pale kitandani sasa, jinsi ya kumnogesha mwanaume sasa, unaweza ukashika zile pumbo zile unazishikashika huku unazitekenya tekenya, vile mwanaume anapenda sana jinsi ya kumtekenya tekenya vile anapandisha sana. Halafu pia wakati unamtekenya tekenya zile pumbo, wakati huo umeshika upande wa chini, unazitekenya unazinyanyua juu na kuzishusha chini, alafu huku unamtekenya tekenya masikioni. Pili, unapokuwa umemlaza pale kifudifudi, unakuwa unamtekenya tekenya, alafu upande wa pili huku unashika nyayo huku, unashika nyayo huku unazitekenya tekenya. Wakati unazitekenya zile nyayo, wakati huo mwanaume anazidi kuchanganyikiwa, alafu mkono mwingine unakuwa unapapasa nywele zote na masikioni pia, alafu unamlaza chali. Ukishamlaza chali, unalala juu yake. Wakati umelala juu yake, unamuingiza ulimi puani, yani usione uchafu, sababu mapenzi ni uchafu. Unamuingiza ulimi puani, unamtekenya, yani mwili mzima pale unasisimka, yani wakati unamtekenya vile puani, huku mkono mwingine unakuwa umeushusha chini, unashika yale makangari, unakuwa unayatekenya tekenya kidogo. Wakati huo unambembeleza kwa mapenzi, yani unamuongelesha sauti ile nzuri ya kimahaba, o mpenzi wangu nakupenda sana, bebi wangu wewe ndo kila kitu, sina mwingine zaidi yako. Wakati huu unamtekenya tekenya hivyo, mwanaume anapenda sana unapomgusagusa kila mahali, yani katika mwili wake, yani mtekenye kila mahali, gusa kila mahali, mwanaume anajisikia raha sana. Alafu mwanaume anachanganyikiwa, anapata yani ule mahaba yanapanda, alafu uume unasimama kwa kasi na anakuwa rahisi sana hata kukuingilia, kufanya mapenzi na wewe inakuwa ni rahisi sana. Na wewe pia nadhani tutakapoendelea kesho nitaendelea jinsi ya mwanamume naye kumwandaa mwanamke. Hapo leo nitaelezea tu jinsi ya kumwandaa mwanaume na kesho nitaelezea jinsi ya mwanaume kumwandaa mwanamke. Mwanamke ana sehemu nyingi sana, mwanamke ana sehemu kama 11 za kumwandaa. Basi zote nitazitaja kwa ufasaha kabisa kesho. Basi naomba tuishie hapo kwa leo, asanteni.